Asante Bwana Yesu, tunakuinua mahali pa juu Bwana, tunakuinulia mikono yetu, wewe uketie juu sana. Unasema unamiliki milele Bwana. Wewe mkombozi wa Sayuni, ni nani kama wewe Bwana? Unasema kwa wakati wako Bwana unatuhurumia Bwana, kwa wakati ulioamliwa. Ni nani kama wewe Bwana? Tunasema mfalme mwema, mwaminifu, Baba mwenye uweza wote, una nguvu na hujawahi kushindwa. Asante, tunakuinua mahali pa juu Bwana. Oh Yesu, mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu, mfalme mwema, mwaminifu, Baba yetu muweza yote,
Uweza yote,
una nguvu,
una nguvu, Haushindwi.
haushindwi. Pokea,
Pokea utukufu.
Tunakupa Bwana,
Twakupa heshima na sifa zote.
heshima sifa za mioyo yetu Bwana.
Ewe Mungu umetukuka.
Yeah, tunakupa Bwana
Twakupa heshima na sifa zote.
heshima Ewe Mungu,
Ewe Mungu umetukuka.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wako. Takatifu,
Takatifu, takatifu,
Bwana, Bwana mwema, wa majeshi, wa majeshi,
Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa
dunia yote, Haleluya, imejawa, imejawa na utukufu.
na utukufu wako.
Oh, tunakupa Bwana
Twakupa heshima na sifa zote.
heshima zote, sifa za mioyo yetu Baba, ewe Mungu, yeah, tunakupa Baba Yesu heshima
Ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka.
ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, hey.
Ewe Mungu umetukuka.
Ewe Bwana, ewe Bwana, ewe Bwana, oh, ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, hey.
Ewe Mungu umetukuka. Ewe Mungu umetukuka.
Ewe mfalme wa majeshi, ewe Mungu, haleluya.
Ewe Mungu umetukuka.
Ewe Baba, ewe Baba, msaada wetu Yesu, nguvu zetu, nguvu zetu, ewe Mungu, hey.
Ewe Mungu umetukuka. Ewe Mungu umetukuka.
Mtetezi wa kanisa, ewe Mungu, hey.
Ewe Mungu umetukuka.
Mkombozi, mkombozi, ewe Mungu, Usiyedharau maombi yetu, ni nani kama wewe? Neno lako linasema unainamisha sikio lako na kutusikia, kuugua kwetu na kuona. Baba, tulipofanywa wafungwa, wewe unakuja na kutufungua. Ni nani kama wewe, mtetezi wa Sayuni, nguvu zetu nyakati zote, mwamba wa kanisa ni wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Utukufu na heshima tunakupa wewe. Ramakayantaraba, ni wewe tu. Tunapenda kukusifu Bwana, tunapenda kukuabudu, tunapenda Bwana, wewe ni mwema sana. Utukufu na heshima zina wewe Mungu, wastahili kusifiwa Mungu wetu. Utukufu, tunakuinulia mikono tukisema Bwana, utukufu una wewe nyakati zote, majira kama haya Bwana, tunakupa zote Bwana. Wastahili Yesu we. Oh, kusifiwa Baba, kusifiwa na wanao. Mungu wetu, Mungu wetu, uweza wote na mamlaka una wewe Mungu, wastahili kuinuliwa Mungu wetu. Utukufu, tunakupa utukufu wote Bwana wa majeshi, ni wewe tu, utukufu wote. Oh Bwana, tumpe nani? Tumpe nani ila wewe Yesu? Wewe wastahili, wastahili kusifiwa na wanao. Hakuna Mungu kama wewe. Hey, mwambie Bwana ukiwa nyumbani, hakuna Baba kama wewe. Hey, wakurehemu tukuitapo. Haleluya. Maombi yetu wayasikia. Haleluya. Hakuna kama wewe, hakuna. Unatawala kwa mamlaka. Hey. Hakuna, hakuna,
Shakatos kabahande. Seketakandos kilababa.
hakuna, hakuna kama wewe Bwana.
Rikatos kilababo sheketes kabadana.
Ekerimayanda itakayanda rabashiterebo linamayantoroborokayanda itererebo.
Rakaposke tababahande. Zagantos kelele bashalaboza. Rakabababozibaanda. Fungua kinywa chako, muombe Mungu mahali popote ulipo.
You are good. Hakuna takatifu, ni wewe tu.
Mwambie yeye anastahili, yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, hakuna kama yeye.
Haleluya. Yesu, tunasema hivyo, hakuna, hakuna, hakuna.
Paza sauti yako kwa Mungu. Rakatos kebeshalalababo. Tunakiri wewe ni mwaminifu asubuhi ya leo.
Yesu.
Tunakiri wewe unatosha. Tunakiri wewe una nguvu na uweza. Bwana wa majeshi, tuko mbele zako, takatifu wa takatifu. Tunajiachilia mikononi mwako, ukatawale Bwana, ukatamalaki Mfalme. Roho Mtakatifu wa Mungu ukashuke popote ambapo mtu anatutazama. Wacha nguvu zako, wacha neema yako Bwana wa mabwana zikashuke asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, ukahudumie kila mmoja kwa kadri ya mapenzi yako Mfalme.
Asante Mtakatifu, maana wewe ni mwaminifu na mwema, hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mahali popote ulipo tupungie mkono namna hii. Haleluya, haleluya. Tunakushukuru sana asubuhi ya leo kuweza kujiunga nasi na tunakukaribisha sasa kwa kipindi cha kwenda kusifu. Ningependa tu kutoa matangazo machache kwa sababu ya sadaka na fungu lako la 10. Kuna namba inapita hapo kwa screen yako, na hata pia kwa sababu ya maombi kuna namba iko mahali pale. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi na pia ukaweza ukashiriki shuhuda, mambo ambayo Mungu amekuwa akikutendea kwa comment section. Karibu sasa basi tukapate kumsifu Bwana. Mahali popote ulipo, tupe shangwe na vigelegele. Paza sauti yako juu kwa Yesu. Yeye anastahili. Kila mtu inua mikono juu tukamsifu Bwana. Inua mikono juu kwa Yesu. Cheza. Cheza. All the other gods, they are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you. All the other gods, they are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you. All the other gods,
All the other gods, they are the works of men, but you are the Most High God.
all the other gods, hey!
There is none like you.
Miungu mingine ni kazi ya wanadamu, wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. All the other gods, they are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you. All the other gods,
All the other gods, they are the works of men.
all the other gods, hey, Jehovah, you are the Most High God.
You are the Most High God. There is none like you.
Yes, Jehovah, hey, Jehovah,
You are the Most High God. You are the Most High God.
my Redeemer, yeah, Jehovah Shammah, yeah, Jehovah Shalom, yeah, my protector,
You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God.
my provider, yeah, Jehovah,
You are the Most High. You are the Most High God.
Jehovah, yeah, Jehovah,
You are the Most High. You are the Most High God.
Jehovah Nisi,
You are the Most High.
El Gibor Shalom.
You are the Most High God.
Vigelegele na shangwe kwa Yesu. Cheza. Hakuna kama Jehova, yeye ni Mungu mkuu, anastahili kuinuliwa. Inua, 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 inua.
Yes, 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 yes.
Vigelegele na shangwe kwa Yesu. Tunakuinua. Haleluya, tunakuinua. Amen, amen.
Tunakuinua.
Hey!
Haleluya, tunakuinua. Amen, amen.
Tunakupa sifa, wastahili, tunakuinua.
Way. Jehovah has the final say.
Vigelegele, mtukuze Bwana, yeye ndiye aliye na jawabu la mwisho. Riketos kabahande maredos kianados kabahana ritos kibashi kalados kianahano makontes kiba rites kabababahandes koria. You have the final say in our lives, God. You have final say in this nation. You have the final say, oh God. Rikatos kibishalababa. We rely on you, Jehovah. We choose to believe. We choose to trust in you. Rikapos kabahanda. You are the Most High. You are highly lifted up. You are highly exalted. Rikapos kabahanda. Our satisfaction is to see you glorified. And this morning, oh dear God, we give you glory. Shakabozebe shalaloziada. Shikabagoteskia bahanda. Inua mikono yako kwa Bwana tukampe utukufu asubuhi ya leo. Shelelelo, twakupa utukufu na heshima. Twakupa utukufu na heshima. Wewe wapendeza, wastahili sifa. Wewe wapendeza, wastahili sifa. Tunakupa,
Twakupa utukufu na heshima.
twakupa utukufu, tunakuheshimu Bwana wa majeshi, tunakupa,
Twakupa utukufu na heshima.
unapendeza, unapendeza, wastahili sifa, sifa za mioyo yetu, wapendeza,
Wewe wapendeza, wastahili sifa. Wewe wapendeza,
wapendeza.
wastahili sifa.
We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory.
We give you glory, Lord, as we honor you.
We give you glory. We give you glory. We give you honor. We give you glory.
We give you glory, Lord, as we honor you.
We give you glory, Lord. You are wonderful.
You are wonderful.
You are worthy. You are worthy.
You are worthy, oh Lord.
You are worthy. You are wonderful.
You are
You are wonderful. You are wonderful.
wonderful. You are worthy, oh Lord.
You are wonderful.
Yes, Lord, you are wonderful, Lord.
You are worthy, oh Lord.
Worthy is you, Lord.
You are wonderful.
You are wonderful.
You are worthy, oh Lord, wonderful.
You are wonderful.
You are worthy.
You are worthy, oh Lord.
You are worthy.
You are
You are wonderful, Jehovah God.
wonderful. You are worthy, oh Lord.
Thank you, Jesus. You are worthy, Lord.
You are worthy.
There's none like you, Jesus.
Worthy is your name.
Worthy is you, Jehovah God. Reketoskaba sheleleroski bahande.
You are worthy, worthy of all our praise, worthy of adoration.
Marenesketa sopa rakatoski adala. Ramaskoteskeriana mozi shakabagandezi.
Worthy, Lord. Worthy, Lord.
Rikatosketeskalalazi raba.
Asante Mwokozi,
Shalalabozi kabahanda.
We worship you.
asante mfalme wa
Jesus, you are worthy.
Pasobeseketezi analozi kaba.
tunakuinua Bwana Yesu,
Thank you, Jesus.
You are worthy, Lord.
tunakutukuza maana wewe ni Mungu, wewe
Hallelujah.
Thank you, Lord.
ni wa ajabu, wewe unapendeza, wewe ndiwe mwenye nguvu na uweza wote. Bwana, nakuinua na kupa utukufu. Unastahili Mwokozi asubuhi ya leo, unastahili sifa na heshima. Wewe ndiwe Mungu mwaminifu, wewe ni mwaminifu Bwana wa majeshi. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uwepo wako mahali hapa Bwana, katika Jumapili hii ya baraka, ukaweze kunena na maisha yetu, nena na msikilizaji wangu Bwana mahali alipo, Mungu wa mbinguni ukamzungumzie, ukakutane na mahitaji yake, ukamuinue mahali alipo mfalme, ukamtie nguvu, ukamuimarishe Bwana, ukapokee ibada yake siku ya leo, na upokee Bwana ibada yetu siku ya leo. Asante, maana ni wewe Mungu wa pekee uliye mwaminifu sana. Tunakushukuru, tunakuinua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba, na sote tunasema amen, amen, amen.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri, shangwe na vigelegele.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Asanteni sana wana praise and worship wetu kutuongoza vizuri katika kumsifu Bwana na wacheza vyombo. Mungu awabariki sana. Asanteni katika jina la Yesu Kristo. Basi asubuhi ya leo nina furaha kukuletea ujumbe wa neno la Mungu mahali ulipo. Ninajua Mungu amezidi kukupigania na kukushindania. Yawezekana una hali nzito unapitia, lakini kwa neema ya Mungu uko hai na unanitazama asubuhi ya leo kwa sababu Mungu amekuhifadhi, Mungu amekupigania katika kila jambo. Mkono wa Mungu ndio ambao umetufikisha umbali huu, mkono wa Mungu ndio ambao umetuhifadhi, na kwa hivyo tunampa Mungu utukufu na heshima, maana anastahili. Karibu sana kwa ibada hii, na Mungu anaenda kukubariki, na ninajua tayari umebarikiwa hata katika sifa na kuabudu, na kama umejiunga nasi saa hii, basi njoo ujumuike nasi katika neno la baraka la Mungu kwetu siku ya leo. Kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo ni ya kwamba jueni ya kuwa Bwana Mungu ndiye Mungu mwaminifu. Jueni ya kwamba Bwana Mungu ndiye Mungu mwaminifu. Know ye that the Lord is God and he is faithful. Jueni ya kuwa Bwana ndiye Mungu na yeye ni mwaminifu. Leo ninataka tu kukukumbusha kuhusu uaminifu wa Mungu. Nimekuwa nikitafakari na kuona jinsi ambavyo maisha yamekuwa, jinsi ulimwengu ulivyo, jinsi mambo yalivyo, na Roho wa Mungu akawa ananikumbusha neno hili ya kwamba katika kila jambo na katika kila hali yeye Mungu ni mwaminifu, na yeye habadiliki, na yeye hayumbiyumbi, na yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Na kuletea ujumbe huu siku ya leo ya kwamba jua ya kuwa Bwana ndiye Mungu mwaminifu. Jua Bwana ndiye Mungu mwaminifu. Ninataka iingie katika akili yako, iingie katika moyo wako ya kwamba Bwana ndiye Mungu mwaminifu. Mungu akawa anazungumza na kuwakumbusha wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 11. Mungu akawazungumzia na kuwakumbusha. Mungu wetu ni Mungu mzuri, ni Mungu anayetupenda, ni Mungu anayetujali, ni Mungu ambaye anatukumbusha, huwa anatukumbusha yale mambo ambayo hatupaswi kuyasahau. Na ndiyo maana asubuhi ya leo ninakuletea ujumbe huu nikikukumbusha ya kuwa Mungu ni Mungu na yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo Bwana akawa anazungumza katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 11. Biblia inasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu. Haleluya. Sema Mungu mwaminifu. Mungu mwaminifu. Faithful God. Mungu mwaminifu. Ashikae agano lake na rehema zake kwao wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu. Naye huwalipa wamchukiao. Kwa upande mwingine, katika uaminifu wake yeye Mungu huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, kuwaangamiza, hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye.
Atamlipa mbele ya uso wake. Basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo ukaweze kuzitenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ningependa asubuhi ya leo tuweze kuangalia mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo tunataka kujifunza ni ya kuwa huyu Mungu ni mwaminifu kwake yeye mwenyewe. He is faithful to himself. Yaani ndio maana Biblia ikazungumza na kuambia wana wa Israeli ya kwamba jueni, kumbukeni, let it be known unto you that the Lord God is faithful. Yeye ni mwaminifu. Yeye si kama mwanadamu. Yeye Mungu ni mwaminifu. Na akawa anawaambia taifa la Israeli, na leo anatuzungumzia mimi na wewe na kutuambia ya kuwa tujue yeye ni Mungu mwaminifu anayeshika amri zake hata vizazi elfu. Yeye anashika agano lake, agano lake la rehema. Yaani jinsi Mungu ambavyo amekuahidi kuwa mwenye rehema wa kukupenda na kukujali. Hilo agano yeye Mungu ni mwaminifu kulishika. Yeye ni mwaminifu kuangalia na kulitimiza lile ambalo ameliahidi katika uaminifu wake. Na Biblia ikasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13 ya kwamba kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Yaani Mungu hawezi akajikana, Mungu hawezi akabadilika kwa kile ambacho amekisema. Kwa sababu ya uaminifu wake, yeye Mungu habadiliki kwa kile ambacho amekisema. Na Mungu anatukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba kile ambacho yeye amekisema, yeye Mungu habadiliki. Yeye mwenyewe, he is a faithful God. Sio kama mwanadamu ambaye anaweza akasema hiki leo, kesho akabadilika akawa tofauti. Leo tunaishi mahali ambapo hata mtu akikwambia kitu inabidi utafakari na ufikirie, kweli ni mwaminifu huyu mtu? Anachoniambia, je, ako na hidden agenda? Ako na faida nyingine yake ya kibinafsi ambaye imefichika kwa hiki ambacho ananiambia? Watu wamekosa uaminifu. Watu wamekosa uaminifu. Wanadamu wamekuwa waongo, hawatimizi kile ambacho wamekisema. Wamekuwa hawategemeki, hawaaminiki. Lakini Mungu anasema asili yake, tabia yake, muundo wa Mungu, jinsi yeye alivyo, asili yake, yeye ni mwaminifu. Mungu si kama mimi na wewe ambaye tumezaliwa katika asili ya dhambi ambayo ina uongo, ambayo haitegemeki, ambapo haina uaminifu. Yeye Mungu asili yake, tabia yake, yeye Mungu ni mwaminifu. Anasema ya kwamba hata sisi tukikosa kuamini, yaani kwa maneno mengine tukikosa kuamini kile amekisema, tukisema ya kwamba oh, Mungu hata anijali, Mungu hata husiki nami, kile Mungu amesema si cha kweli. Tukikosa hata kuamini, tukikosa hata kuwa waaminifu, yeye Mungu hawezi akajikana. Yeye anabaki akiwa mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe asubuhi ya leo. Tunaona ya kwamba yeye ni mwaminifu kwake mwenyewe. Na jambo la pili ambalo tunaliona ni ya kwamba yeye Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. What has the Lord said? What has he promised? Yeye ni mwaminifu kwa kile ambacho amekisema. Biblia inasema hulifuata neno lake kulitimiza. Ni mwaminifu kwa kile ambacho amekisema. Mungu amekuahidi nini? Mungu amekuambia nini? Mpendwa ndugu na dada, simamia kile ambacho Mungu amekisema kwa kujua yeye ni mwaminifu. Wewe hata ukionekana kama mjinga kwa kuamini neno la Mungu, wacha wakuone mjinga wasiyemjua huyu Mungu. Maana Mungu akatangulia kutuambia, jueni ya kuwa yeye ni Mungu na ni mwaminifu. Kwa hivyo wakati ambapo ameahidi kitu, amekwambia kitu, una haki ya kusimamia Kile ambacho amekisema, huku ukiwa unajiambia, Mungu ameniambia, Mungu ameniahidi, na ninajua yeye ni mwaminifu. Ninajua yeye ni mwaminifu. Moyo wangu unachangamkia ahadi zake kwa sababu ninajua yeye ni mwaminifu. Hata kama bado sijapata kile ambacho amekisema, lakini ninakiona kwa imani, kwa sababu ninajua ya kuwa yeye ni mwaminifu. Sina sababu ya kuhuzunika, sina sababu ya kuwa na wasiwasi na kutaharuki na kuona ya kwamba nimechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Niko na ahadi ya Mungu, na hiyo ahadi inanipa matumaini. Kwa sababu gani? Kwa kuwa ninajua yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Biblia inasema ya kwamba katika Waibrania 11 mstari wa 11 kumuhusu Sara mama yetu wa imani, tunaambiwa hivi na neno la Mungu. Huyu mama alipojiwa na ahadi ya kwamba atampata mwana akiwa na umri wa miaka 90, mama ambaye ni nyanya mzee, bibi mzee, mama mzee wa miaka 90. Tunajua sayansi vile inavyosema, tunajua biolojia vile inavyosema. Ni vigumu, ni kazi mwanamke baada ya miaka 45 kushika mimba, lakini tunaona ya kwamba Mungu aliye mwaminifu anapoahidi, ahadi zake zinashinda biolojia, zinashinda mazingira, zinashinda chochote kile ambacho kimevumbuliwa kisayansi. Ahadi za Mungu zinashinda kila kitu. Kwa hivyo Biblia inasema hivi katika hiyo Waibrania 11 mstari wa 11 ya kwamba kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kupata mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kutangazia ndugu yangu, muhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Muhesabu, yaani muamini. Hesabu aliyekuahidi ni mwaminifu. Huyu Mungu ni mwaminifu, na kwa kumhesabu ya kuwa ni mwaminifu, hata kama hisia na mazingira zinakuonyesha jambo hilo haliwezekani, zinakuonyesha ya kwamba hii haitafaulu, zinakuonyesha ya kwamba utaaibika hapa, zinakuonyesha ya kwamba ona sasa vile mwaka umekuwa, hata kile ambacho ulikiamini mwanzo wa mwaka, kile Mungu alikuahidi mwanzo wa mwaka hakitatimia. Kuna watu kwa sababu ya mazingira na hali tayari wamepoteza imani kwa ahadi ambazo Mungu aliwapatia hata tulipokuwa tukianza mwaka huu. Lakini niko hapa kukutangazia kile ambacho Mungu amekuahidi na kile ambacho alikuahidi na kile alichotuahidi hata kama kanisa tulipokuwa tukivuka mwaka, tukiwa tunaanza mwaka huu wa 2020, tusijue yale ambayo yako mbele yetu, lakini huyu alijua kila kitu ambacho kiko mbele yetu. Na kuna kitu ambacho kimemkuta Mungu kwa mshangao. Alijua hata tulipoanza mwaka na matumaini makubwa, tulipoanza mwaka kwa gia nzito, na Mungu alijua yote ambayo yako katika mwaka huu. Mungu alijua magumu. Mungu alijua kama umepoteza kazi, alijua utapoteza. Kama una changamoto unazozipitia, Mungu alijua ya kwamba zitakuwepo. Lakini ninataka kukuelezea ya kwamba muhesabu yeye aliyeahidi ya kuwa ni mwaminifu. Tushikane na baba wetu wa imani Ibrahim na Sara mama yetu wa imani, ambao walimuhesabu Mungu kinyume na hali yao, kinyume na mazingira, kinyume na mili yao, lakini wakamuhesabu Mungu ya kuwa yeye ni mwaminifu. Ninataka kukuzungumzia wewe. Yawezekana hata umeenda kwa daktari ukapewa ripoti juu ya afya yako na umeanza kuchanganyikiwa. Ninataka kukwambia tamko ambalo napenda kulisema, usianze kufa kabla kifo hakijafika. Wewe sema nitaishi. Endelea kupanga mipango, endelea kumwamini Mungu kwa yale ambayo alikuahidi. Hiyo ni ripoti ya daktari. Sema asante daktari kwa ripoti yako, lakini kuna ripoti nyingine ya mbinguni ambayo ninaiamini. Mungu aliniahidi, Mungu alisema, na ninashikilia yeye aliyeniahidi kuwa ni mwaminifu.
Wakati ambapo Balaki alipotafuta kumtumia Balaam nabii kuwaroga wana wa Israeli. Mpendwa, ninataka kukwambia kwa uaminifu wa Mungu utakuwa salama, utakuwa hauna hofu, kwa sababu utashikilia neno la Mungu, hautahofia chochote. Wakati Balaam alipotumwa na Balaki mfalme wa Moabu kwenda kuwaroga na kuwalaani wana wa Israeli, tunaona Biblia inasema katika Hesabu 23 mstari wa 19, mstari ambao ninaupenda. Biblia ikasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Ninataka kukuambia kile Mungu amesema ni mwaminifu kulitenda. Kile Mungu ameahidi ni mwaminifu kuitekeleza. Wewe amini, Mungu ni mwaminifu na sio kama mwanadamu, na katika uaminifu wake uwe na matumaini, uwe na imani, uwe na nguvu, usonge mbele, uishi kwa jina la Yesu Kristo, uishi katika uaminifu wa Mungu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. He is faithful to his people. Yeye ni mwaminifu. Biblia inasema katika Wakorintho 1:9 ya kuwa Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Nyinyi ambaye mmeitwa, wewe ambaye umeitika wito huu, wewe ambaye umeamua kumfuata Yesu, umekuwa mfuasi wa Yesu, Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ni mwaminifu aliyewaita. Hajawaita kuchanganyikiwa. Mungu hajakuita ili uchanganyikiwe. Wito wa Mungu hauna majuto wala uongezi majonzi. Mungu aliyekuita ili uweze kuwa na ushirika katika mwanawe. Hii ni andiko la nguvu ya kwamba tuweze kuwa na ushirika na mwanawe Yesu Kristo. We have fellowship with the only begotten Son of God. Oh, hallelujah. Our God is faithful. He has called us, and he has called us to have fellowship with his beloved Son, the Lord Jesus Christ. Huyu Mungu ni mwaminifu. Tuna ushirika na mwanawe. Kwa hivyo Mungu anatuhesabu kuwa wanawe, na baraka ambazo ako nazo kwa wanawe ni sehemu yetu, na yeye ni mwaminifu kutushirikisha baraka zote za rohoni kupitia mwanawe Yesu Kristo. Katika uaminifu wa Mungu umebarikiwa na baraka zote za rohoni. Wewe si mlaaniwa, bali wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Mungu hakukuita ili ukae katika laana. Mungu hakukuita ukae katika kuchanganyikiwa. Mungu hakukuita ukae katika kuteswa na maadui mwaka nenda rudi. Hapana, Mungu alikuita uwe na ushirika pamoja na mwanawe Yesu Kristo. Utembee ukiwa na mamlaka, utembee ukijua wewe ni mwana wa Mungu, utembee na kumwabudu Mungu aliye mwaminifu, ukijua una ushirika pamoja na mwanawe mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Katika uaminifu huu wa Mungu, katika uaminifu huu wa Mungu tunajua ya kwamba ni mwaminifu kukutakasa na kukudumisha. Ninazungumza na wewe ambaye unasema, mbona ninalemewaga namna hii? Mbona nataka kumpendeza Mungu na ninashindwa? Labda hata unasema, mimi sikuitiwa utakatifu, mimi sikuitiwa wokovu, mimi sikuitiwa mambo haya ya kanisa. Nataka kukwambia Mungu si mapenzi yake hata mmoja aangamie. Sio mapenzi ya Mungu. Yeye ni mwaminifu. He is faithful to sanctify you and to sustain you. Kukutakasa ni kufanya nini? Katika maisha haya sisi hatujakuwa wakamilifu. Siku baada ya nyingine, labda kuna vitu ndani yetu ambavyo havimpendezi Mungu. Ninataka kukutangazia, usijidharau na usikate tamaa. Usiachilie kamba yako ya imani. Usiachilie imani yako ndani ya Mungu. Labda unalemewa hata saa hii nikizungumza na wewe, unahukumika juu ya mambo fulani ambayo umeyafanya kinyume na Mungu.
Lakini niko na habari njema kwa ajili yako ya kwamba amini uaminifu wa Mungu kukutakasa. Kukutakasa ni kufanya nini? Ukijiachilia kwa uaminifu wake, atakuwezesha kutengana na kuachana na mambo ambayo hayampendezi yeye. Atakusaidia ukaishi maisha ya utakatifu. Atakusaidia uenende jinsi ambavyo anavyotaka. Ninataka kusoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 na wa 24. First Thessalonians chapter 5 verse 23 and verse 24. The Bible says, Biblia inasema, Mungu mwenyewe, Mungu wa amani, awatakase ninyi kabisa, utakaso wa kabisa, nanyi muhifadhiwe roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, bila kuwa na lawama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 24. Yeye ni mwaminifu ambaye amewaita, naye atatenda. Atatenda hivyo. Maana gani? Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hakukuita ung'ang'ane kumtumikia kwa nguvu zako mwenyewe. No! Mungu hakukuita na akuache peke yako mikononi mwa shetani. You are not a victim of the devil. You are not a victim of the sinful nature. No! Mungu alikuita na amejitoa, ako tayari akusaidie, akutakase kabisa, akuhifadhi ndani ya Kristo Yesu. Kile kinachohitajika ni wewe kuamini katika uaminifu wa Mungu kutenda hivyo. Wacha kusema haiwezekani. Eti hii dunia hakuna mtu anaweza kumpendeza Mungu, hakuna mtu anaweza akaishi maisha ya utakatifu. Wewe amini yeye ambaye amekuita na umwambie ya kwamba kwa maana wewe ni mwaminifu, ni wewe ninayekutegemea, unitakase kabisa, uniondolee kila lawama. Usiwe mtu wa maisha yaliyojaa lawama, yaliyojaa dosari, yaliyojaa mambo yanayoleta aibu kwa jina la Jehova. Wewe amini katika uaminifu wa Mungu ili ya kwamba akutakase na atende hayo, kwa sababu Biblia inasema yeye ni mwaminifu aliyewaita na atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka kusema hivi pia ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Katika mstari huo ambao tulitangulia kusoma katika Kumbukumbu la Torati, Mungu alipowakumbusha ya kwamba Mungu ni mwaminifu kutimiza ahadi zake, kutimiza kile ambacho amekiahidi, kuonyesha rehema zake hata kwa vizazi elfu. Oh, glory to God. Kumbe mimi kuamini katika uaminifu wa Mungu unaleta baraka hata kwa kizazi changu. Wazazi mnaonisikiliza, kuwa mwaminifu kwa Mungu na umwamini huyu Mungu, uamini uaminifu wake na umtumikie kwa moyo wako wote, maana italeta baraka kwa kizazi chako na kizazi cha tatu, cha nne, hata vizazi elfu. Kuna baraka, unaleta uzao wa baraka ambao umebarikiwa na Mungu wakati unapoamini katika uaminifu wa huyu Mungu. Biblia ikasema kuna hiyo kipengele ya kuamini katika ahadi zake, yeye ni mwaminifu kutimiza ahadi zake. Lakini pia akasema hivi katika mstari wa 10 ya kwamba naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, kuwaangamiza, hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele ya uso wake. Hey, hiyo ni kipengele kingine. Kwa ule upande wa kwanza, Mungu ni mwaminifu hata kututimizia kile ametuahidi, na ndio maana zishikilie na uziamini ahadi za Mungu. Lakini pia ni mwaminifu kutimiza hukumu zake. Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Panda uovu utavuna uovu, panda ubaya utavuna ubaya, panda dhambi utavuna Jehanam, moto wa milele. Biblia inatuonyesha ya kuwa yeye pia ni mwaminifu katika hukumu zake. Vile amesema atahukumu, hakika Mungu atahukumu. Kwa hivyo tukijua Mungu ni mwaminifu, tuogope hukumu za Mungu, tusiangukie katika hukumu ya Mungu. Unajua ni rahisi kusisitiza upendo wa Mungu na kusahau ya kwamba ingawaje Mungu ni Mungu wa upendo, lakini pia ni Mungu wa haki. Na kama ni wa haki, mpendwa, kulingana na haki zake, kulingana na haki yake utahukumiwa. So angalia usianguke katika hukumu wa Mungu.
Kwa sababu yeye ni mwaminifu pia kwa hukumu zake. Mpendwa, Mungu anataka umwamini na umtegemee, ukijua ya kwamba anatimiza ahadi na pia analeta hukumu kwa wale ambao wamemkataa. Jambo la mwisho tukienda kumalizia, yeye ni mwaminifu. Andiko ambalo nalipenda, ambalo unitia moyo wakati unaposikia majaribu yamekuwa kama moto, mambo yamekuwa mazito, mambo yamekusonga, yamekuchanganya, kumbuka jambo hili ya kuwa Mungu ni mwaminifu, asiache ujaribiwe zaidi ya uwezo wako. Katika uaminifu wa Mungu, amejua uwezo wako ni kiasi gani. No temptation that has overtaken you, isipokuwa ile iko kawaida ya wanadamu. Wacha nisome tu andiko vile linavyosema. Mstari wa 13 wa Korintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Je, kuna majaribu unayoyapitia? Ninataka kukukumbusha Mungu ni mwaminifu. Ni mwaminifu kwa hilo jaribu. Lift up your faith. Inua imani yako. Amini Mungu ni mwaminifu. Acha kuona kama Mungu amekuacha uadhibiwe na adui. Acha kuona kana kwamba Mungu amekuacha mikononi mwa shetani. No way! God cannot forsake you. God cannot abandon you on the hands of the enemy. Mungu ni mwaminifu. Hayo majaribu hayako kukumaliza. Amini kwamba Mungu ni mwaminifu. Hawezi akaruhusu chochote cha kusambaratisha maisha yako na kuongeza majonzi katika maisha yako. Hapana. Nyakati nyingine tunaposahau katika majaribu Mungu ni mwaminifu, tunafanya mambo kwa akili yetu ya kujiondoa na kupunguza yale majaribu, na badala yake tunaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunafanya mambo yanayotuongezea shida na majonzi na matatizo. Lakini asubuhi ya leo ninakukumbusha, Biblia inasema Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Niko hapa kukutangazia kwa hiyo ugumu, kwa hiyo jaribu unayoipitia wewe, tangaza, ambia nafsi yako, ambia akili yako, Mungu ninayemtumikia yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, atafanya mlango wa mimi kutokea, hata acha nijaribiwe kuliko uwezo wangu. Kuna watu katika majaribu wanasema, ai, sasa hii imezidi, hii imezidi, siwezi kufurahisha kanisa. Si kanisa unafurahisha, ni Mungu unamfurahisha. Kuna watu shetani amewapumbaza akili zao, wanafanya vituko na sarakasi wakati wa majaribu ili kuondokea yale majaribu na kuyakimbia kwa njia yao wenyewe. Na wengi kwa kufuata njia yao na akili yao mwenyewe na kukosa kumngoja Mungu, wameingia kwa majuto mazito. Lakini niko hapa kukukumbusha, jua ya kuwa Mungu ni mwaminifu katika majaribu yako, hata acha ujaribiwe zaidi ya uwezo wako. God is faithful. Jueni ya kuwa Mungu ni mwaminifu. Ukiwa huko nyumbani, ukiwa mahali ulipo, labda hata leo haujui utakula nini lunch, labda haujui utalipa rent na nini, labda umeinukiwa na mume wako, mke wako, watoto wako wamechanganyikiwa, wamekuwa majaribu, wamekuwa tatizo, labda jirani yako amekuwa usumbufu, amekuwa kero, amekuwa shida, amekuwa shida, amekuwa tatizo, amekuwa majaribu. Lakini ninataka kukuelezea Mungu ni mwaminifu na hataacha ujaribiwe zaidi ya uwezo wako. Wewe amini hivyo, amini huu uaminifu wa Mungu na useme, Mungu, ninajua wewe ni mwaminifu na unionyeshe njia inipasayo kuiendea. Si msisimuko na si hasira zako na hisia zako. Usifanye maamuzi katika hasira, maana ni rahisi uamue kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini enda umlilie Bwana, Enda ulilie Mungu, umwambie Mungu, najua wewe ni mwaminifu. Hii jaribu imekuwa kama moto, imenisonga, nimechanganyikiwa, lakini wewe Mungu umesema wewe ni mwaminifu na hutaacha nijaribiwe zaidi ya uwezo wako. Mungu, nionyeshe njia inipasayo kuiendea. Na bila hasira, bila mapresha ya maisha, unafanya uamuzi ukiwa umeongozwa na Roho wa Mungu, na atafanya mlango wa wewe kutokea. Nataka kushukuru Mungu huyu aliye mwaminifu. Huyu Mungu aliye mwaminifu ni mwaminifu kwake mwenyewe, mwaminifu kwa neno lake, mwaminifu kukutakasa na kukuhifadhi, mwaminifu katika hukumu yake, mwaminifu kwa watoto wake ambao wamekuwa sehemu pamoja na mwanao wa pekee Yesu Kristo. Huyu Mungu ni mwaminifu katika majaribu na hata aache ujaribiwe zaidi ya uwezo wako. Basi mahali ulipo, sijui siku ya leo ni jambo lipi ambalo limekuzunguka. Nataka tu inue mikono yako juu, umwambie Bwana, wewe ni mwaminifu. Mwaminifu Bwana. Mwaminifu Bwana. Wewe ni mwaminifu Mungu. Hakuna aliye kama wewe. Asante Mungu mwaminifu. Asante Mungu mwenye nguvu na uwezo. Asante Bwana Yesu. Ninataka umwabudu Bwana. Nataka umtukuze Mungu. Nataka umheshimu Mungu. Nataka umsifu Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu uliye mwaminifu. Oh, nimejua ya kuwa wewe Mungu ndiye Bwana na ndiwe Mungu mwaminifu. Miungu mingine si Mungu. Ni vinyago, ni vitu vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Na vingine Mungu ni viumbe vyako, watu wakavifanya kuwa Mungu. Lakini wewe peke yako ndiye Mungu wa kweli ambaye ni mwaminifu. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu kwa neno lako, mwaminifu kwako mwenyewe. Bwana, kwa yule ambaye ni mgonjwa, wewe ni mwaminifu kumponya. Ninakutangazia neno la uponyaji la Bwana, huyu aliye mwaminifu, aliyesema kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Ninakuombea wewe uliye na uhitaji katika neno la Mungu. Amesema yeye ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Yeye ni Jehova Rafa, yeye ni Jehova Jireh, Mungu mpaji wetu, Mungu atutoshelezaye, El Shaddai. Ninamuomba Mungu kwa uaminifu wake akakupatie kila kitu, maana amesema tusijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kusali na kuomba haja zetu zijulikane kwake. Yeye ni mwaminifu kukutana na haja yako. Yeye ni mwaminifu kulitimiza neno lake maishani mwako. Sasa pokea provision ya Mungu. Pokea mkate wako wa kila siku. Pokea hiyo rent ya nyumba. Pokea pesa za mahitaji uliyo nayo. Mungu afanye mlango wa wewe ambaye unapitia jaribu hili nzito. Mungu akufanyie mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Hautaogopa mshale urukao usiku. Jehova Mungu awe kwako ngao. Jehova Mungu awe kwako kigao, awe ulinzi wa maisha yako. Hautaogopa uchawi, hautaogopa nguvu za giza, maana kwa uaminifu wa Mungu hataacha mshale urukao usiku ukupate. Ulinzi wa Mungu ni sehemu yako, hataacha ujaribiwe zaidi ya uwezo wako. Yeye Mungu ni mwaminifu. Pokea uponyaji, pokea provision ya Mungu. Jehova akutane na mahitaji yako. Bwana akupiganie kwa hao watesi wako. Ndiyo hauna nguvu ya kujipigania, lakini jua Mungu ni mwaminifu, anakupigania na adui zako. Hataacha uwe mawindo kwa huyo adui. Anakupigania, anakuficha, amekukumbuka, anakutembelea katika jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea ushindi. Adui yako ni adui wa Mungu, naye anakupigania. Pokea jawabu la moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu kwa hao watoto wako. Mungu ni mwaminifu kwa huo mwenzi wako wa maisha. Mungu ni mwaminifu akutendee kulingana na utajiri wa utukufu wake. Jueni ya kuwa Bwana ndiye Mungu mwaminifu, hakuna mwingine mwaminifu kama yeye. Acha wanadamu wote wawe waongo, lakini Mungu abaki akiwa wa kweli, maana kile amekisema hakika anakitimiza.
Sasa kwa jina la Yesu. Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, maana hakuna kama wewe. Uinuliwe Mungu na upewe sifa na utukufu, maana wewe ni mwaminifu siku zote. Asante Bwana Yesu. Katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, tunaomba na kuamini. Amen. Ukiwa pale nyumbani, popote pale unaponisikiliza, endelea tu kumwabudu Bwana na kumwambia God you are faithful. God you are faithful. Wacha itoke ndani ya moyo wako. Wakati umesongwa, wakati umechanganyikiwa, just remember this. God is faithful. Wakati umesongwa mpaka unasikia kubackslide, unasikia kurudi nyuma, na kuombea wewe mshirika wetu mahali ulipo, hautarudi nyuma kwa jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu. Tutarudi hapa kwa hii nyumba karibuni tukiwa na shangwe, na hakuna hata mmoja wetu atakayerudi nyuma, maana Mungu ana uwezo wa kututakasa na kutuhifadhi kwa jina la Yesu. Bwana wa amani awabariki. Mwabudu Mungu kwa fungu lako la kumi, mwabudu Mungu kwa sadaka yako, maana kanisa la Kristo Yesu linasonga mbele na hakuna anayeweza kulizuia, maana ni Yesu anayelijenga kanisa lake. Jumapili ya baraka, neema ya Mungu iwe juu yenu. Asanteni, Mungu awabariki sana.